Wapenzi watazamaji wetu, tunaendelea kuwasalimu kwa jina la Yesu. Muda mwingine mzuri sana tunaendelea kuwakaribisha katika fundisho letu la leo kama kawaida kwenye chaneli yetu ya Uhuisho na Matengenezo. Na siku ya leo tumewaandalia somo maalum kwa ajili yenu, na somo hili linahusiana na unabii. Hivyo kabla ya yote tuweze kujiweka mikononi mwa Bwana ili tupate uongozi wake na ulinzi wake, na Roho wake Mtakatifu atutafakarishe juu ya kile ambacho tunaenda kujifunza siku ya leo. Basi tuombe kisha tupate kuendelea na fundisho letu. Baba yetu, tunakushukuru kwa ulinzi bora, kwa uongozi wako. Tunapoenda kupata tafakari ya neno hili, tunajua ni maneno ya kiunabii ya mafumbo. Tunaomba Roho wako aliyewaongoza manabii kuyaandika, na sisi atuongoze kuyaelewa, yatusaidie katika maisha yetu. Anza nasi, umalize nasi kwa pendo lako. Ubariki watazamaji wanaofuatilia, kila mmoja akaweze kujengwa kwa upendo wako. Tuandaliwe kwa ajili ya uzima wa milele, tukiomba hayo kwa jina la Yesu Bwana na Mwokozi wetu. Amena. Wapenzi, somo hili la unabii linahusiana na unabii wa mnyama na sanamu yake. Mnyama na sanamu yake. Maandiko matakatifu kupitia mitume na manabii, kuna mambo mazito magumu walioyaandika yanayohusiana na unabii wa siku za mwisho. Lakini kwa sababu unabii unahusisha matukio mengi, na maandiko yanatuambia wazi kwamba unabii huu ni ufunguo wa unabii mwingine. Tunapopita kwenye fundisho la leo, tutaangalia mambo mengi na kwa sababu unabii unahusisha pia matukio yaliyopita, kuna mengine ambayo tutakuwa tunayazungumza kwa sababu tayari yalishapita, tutayazungumzia kwa ufupi sana au hata kunukuu maandiko na maelezo yake, kisha tuweze kufika kwenye lengo letu. Na kivyovyote vile unabii kama huu wa mnyama na sanamu yake ni fundisho refu linalohitaji muda wa kutosha na linahitaji umakini wa hali ya juu. Kwa hiyo tutazungumzia mambo ya msingi sana yanayohusiana na wakati wetu huu wa siku za mwisho, na kwa sababu somo ni refu na kwa sababu unabii una mambo mengi, niombe kwamba sehemu hii ya fundisho hili iweze kuwa sehemu ya kwanza, na kwa mapenzi ya Mungu tutaendelea sehemu itakayosalia ili tuweze kuelewa vizuri. Safu ya unabii wa kitabu hiki cha Ufunuo tutajifunza kwenye kitabu cha Ufunuo sura ile ya 13. Katika kitabu cha Ufunuo sura ya 13 kimezungumzia maneno makubwa sana mawili. Kimezungumza habari za mnyama aliyekuwa mfano wa chui, na vichwa 7, pembe 10, majina ya makufuru, lakini mnyama huyo akawa na miguu kama ya dubu. Yaani ni mnyama wa ajabu sana, anafanana na chui kabisa, lakini ana vichwa 7 na pembe 10. Kisha akawa na miguu kama ya dubu. Halafu akawa na kinywa kama cha simba. Pia akapokea uwezo na mamlaka na kiti cha enzi kutoka kwa joka. Hizi ni kauli za kiunabii sana. Katika fundisho letu la leo, hata kama hatutafika mpaka kumfunua mnyama ni kitu gani, lakini tunataka tutengeneze ufunguo mzuri wa kutuelewesha. Biblia inapozungumzia unabii, unapozungumzia mnyama unamaanisha nini? Biblia inapozungumza kichwa cha mnyama inamaanisha nini? Biblia inapozungumzia pembe ina maana gani kiunabii? Biblia inapozungumzia macho kiunabii inamaanisha nini? Biblia inapozungumzia mabawa huwa inamaanisha nini? Maandiko yanapozungumzia maji mengi inamaanisha nini? Biblia inapozungumza mto inamaanisha nini? Biblia inapozungumza chemichemi inamaanisha nini kiunabii? Biblia inapozungumzia mlima huwa ina maana gani? Lazima hayo tuyaangalie vizuri, kwa sababu ndio ufunguo wa kutuzungumzia na kutuelewesha juu ya hasa nini unabii unalenga. Kwa sababu anapozungumzia mnyama akazungumza sijui bahari, hana maana ya hayo. Ni lugha za kimafumbo, lakini zikilenga utendaji aidha wa Mungu au wa shetani katika ulimwengu wetu huu. Lakini kwa sababu neno la Mungu ni taa, neno la Mungu ni mwanga, Bado maandiko yatatuelewesha vizuri tukiwa chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu. Naomba nisome neno moja katika kitabu cha waraka wa kwanza wa waraka wa pili wa Petro sura ile ya kwanza na ule mstari wa 19. Tasoma mpaka mstari wa 21. Kuna neno moja hapo Mtume Petro alilizungumza kama tahadhari wakati wa kujifunza unabii. Mstari wa 19, maandiko matakatifu yanasema, nasi tuna lile neno la unabii lililo imara zaidi, ambalo mkiliangalia kama taa ing'aayo mahali penye giza, mwafanya vyema mpaka kutakapopambazuka na nyota ya asubuhi kuzuka mioyoni mwenu. Fungu la 20, mkijua neno hili kwanza, ya kwamba hakuna unabii katika maandiko upasao kufasiriwa kama apendavyo mtu fulani tu. 21, maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Kanuni ya kujifunza unabii. Mtume Petro ametoa mwongozo mzuri sana wa kanuni ya kujifunza unabii. Amesema kwamba fungu lile la pili la 20 akasema, mkijua neno hili kwanza, ya kwamba hakuna unabii katika maandiko upasao kufasiriwa kama apendavyo mtu fulani tu. Huwa ninapofika kwenye mambo ya unabii na ninapoendelea kuwa nafuatilia tafsiri mbalimbali za watu wanazozifanya kuhusiana na unabii, wanakuwa wanakiuka sana. Watu wanataka watafsiri unabii kama anavyoona yeye, pengine alivyolala kaota na vitu vingine, lakini maandiko yametuambia kwamba hakuna unabii katika maandiko. Kwanza lile fungu la 19 amesema neno la unabii ni imara sana, ambalo kama watu wataliangalia watakuwa wanafanya vyema mpaka kutakapopambazuka na nyota ya asubuhi kuzuka mioyoni mwetu. Kwa hiyo tunapoenda kutafakari au kujifunza unabii, maandiko yametuonya yakasema, tunapotafsiri tusitafsiri kama tunavyopenda wenyewe. Walimu mnapewa tahadhari. Ndio maana Yakobo yeye alisema msiwe walimu wengi. Watu wanapenda kuwa walimu tena. Mara nyingi huwa ninaona watu wanapenda kuwa walimu, lakini wanaoleta vitu vipya vipya, kwamba naye aonekane kwamba aligundua kitu fulani au anachokonoa chokonoa. Ndio maana unakuta watu wanafikia kwenye hatua ya kutaka kumdadisi Mungu hata wazungumuze yale ambayo hayajafunuliwa, wakati maandiko alisema yaliyofunuliwa ndiyo yanatufaa sisi na watoto wetu kwa ajili ya wokovu wetu, katika Kumbukumbu la Torati 29 na ule mstari wa 29. Kwa hiyo hakuna unabii unaopaswa kutafsiriwa kama mtu anavyopenda. Tutatafsiri unabii kama neno la Mungu linavyozungumza, na kwa sababu kitabu cha Wakorinto ya kwanza sura ya 14 na ule mstari wa 32, maandiko matakatifu yanasema, na roho za manabii huwatii manabii. Roho za manabii huwatii manabii, kwamba unabii wa Danieli unafungamana vizuri sana na unabii wa nabii mwingine. Unabii huu ni kifungo au kafunguliwa na nabii huyu. Kwa hiyo roho za manabii zinawatii manabii. Hakuna nabii anayepingana na nabii mwenzake. Kwa hiyo sasa tuende sasa kwenye unabii wetu wa siku ya leo kwenye kitabu hicho cha Ufunuo. Kama ambavyo nilishasema, yamo mengine humo ni historia. Kuna mambo mengine kwenye huu unabii ni historia yalishapita, lakini yamo mengine ni historia zilizopita, lakini lazima tuyapitie, yanaturudisha nyuma katika kipindi cha zamani. Sasa tutakuwa mengine tunayazungumza kwa mafupi, kwa sababu unabii ni wa muda mwingi na unahitaji mambo mengi, lakini tunataka tuangalie angalau ukijifunza unabii unaelewa nini, na lazima tufikie kwenye lengo la kuweza kuona ni nini kinachoenda kutokea katika uso wa dunia yetu hii kwenye mambo ya kiroho. Ufunuo sura ya 13 mstari wa kwanza hadi mstari wa 10 ni habari za mnyama, lakini mstari wa 11 hadi mstari wa 18 ni habari za mnyama mwingine. Huyu wa Ufunuo 13 mstari wa kwanza na kuendelea ni mnyama anayefanana na chui, anafanana na chui akiwa na miguu ya dubu, ana kinywa cha simba, anapokea nguvu na mamlaka kutoka kwa joka. Hayo lazima tuelewe joka ni nini.
Na hao wanyama wanawakilisha vitu gani? Kisha kuna mnyama mwingine anayefanana na mwanakondoo, lakini ana pembe mbili kama mwanakondoo, lakini ananena kama joka. Haya mambo lazima tuyaelewe vizuri. Sasa tunaanza kusoma. Kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari, mwenye pembe 10 na vichwa 7, na juu ya pembe zake ana vilemba 10, na juu ya vilemba vyake majina ya makufuru. Na yule mnyama niliyemwona alikuwa mfano wa chui, na miguu yake ilikuwa kama miguu ya dubu, na kinywa chake kama kinywa cha simba. Yule joka akampa nguvu zake, 1, 2, kiti chake cha enzi, la tatu, na uwezo mwingi. Hayo mambo lazima tuwe tunayazingatia katika kujifunza unabii. Fungu la 3, nikaona kimoja cha vichwa vyake kana kwamba kimetiwa jeraha la mauti, na pigo lake la mauti likapona. Dunia yote ikamstajabia mnyama yule, wakamsujudu yule joka, kwa sababu alimpa huyo mnyama uwezo wake. Nao wakamsujudu yule mnyama wakisema, ni nani aufananaye na mnyama huyu? Tena ni nani awezaye kufanya vita naye? Na fungu la 5, naye akapewa kinywa cha kunena maneno makuu ya makufuru. Akapewa uwezo wa kufanya kazi yake miezi 42. Akafunua kinywa chake amtukane Mungu na kulitukana jina lake na maskani yake, nao wakaao mbinguni. 7. Tena akapewa kufanya vita na watakatifu na kuwashinda. Akapewa uwezo juu ya kila kabila na jamaa na lugha na taifa. Fungu la 8. Na watu wote wakaao juu ya nchi watamsujudu, kila ambaye jina lake halikuandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya dunia. Mtu akiwa na sikio na asikie. Mtu akichukua mateka atachukuliwa mateka. Na hapa ndipo penye mtu akiuawa kwa upanga ataua, mtu akiua kwa upanga atauawa kwa upanga. Hapa ndipo penye subira na imani ya watakatifu. Maandiko yakisomwa hivyo na kuachwa hivyo, hakuna kinachoeleweka. Lakini acha tutafakari sasa, turudi kwenye kutafakari. Mnyama ni nini? Lakini mnyama huyu ambaye anafanana na chui, mnyama huyu aliye na miguu ya dubu, mnyama huyu aliye na kinywa cha simba, mnyama huyu anayepokea mamlaka, uwezo mwingi na kiti cha enzi kutoka kwa joka. Katika unabii, historia ya wanyama hawa, mnyama anayefanana na simba, mnyama anayefanana na chui, mnyama anayefanana na dubu, mnyama wa kutisha asiye na jina, ni maelezo ya nabii Danieli katika kitabu cha Danieli sura ya 7. Mengine nitayazungumza tu kwa summary, kwa muhtasari, kwa sababu ni mambo ambayo yalipita, lakini kuna kitu kilichoendelea ambacho kinakuja kuungana na haya. Katika kitabu cha Danieli sura ile ya 7, acha niyasome kwa ufupi sana, kisha tuweze kuona jinsi ambavyo Danieli ufunguo wake ni kitabu cha Ufunuo. Baada ya kuwa nimeyasoma hayo ya Danieli na haya tukiunganisha, tutaingia kwenye kuchambua mnyama maana yake ni nini, kichwa ni nini, kisha sasa turudi kwenye uhalisia wa hili tukio, tukisaidiwa na Biblia, tukisaidiwa na roho ya unabii na historia kadha wa kadha zile za msingi. Tunapojifunza unabii huwa tunahusisha na zile historia za kweli za waandishi wa kidunia. Zile historia zinatumika kwa sababu mambo mengine ni historia, kwa sababu unabii kuna wakati hata umebeba mambo tu ya siasa za dunia, mambo tu ya falme za duniani ambazo hata hazikuwa za kiroho. Kwa hiyo kunukuu hata na vitabu vya historia zingine, hasa yale yanayohusiana na historia za kawaida, sio dhambi katika kujifunza unabii. Katika kitabu hiki cha Danieli sura ile ya 7, ukianzia kitabu cha Danieli sura ya 2, Danieli sura ya 2, Mfalme Nebukadneza aliota ndoto akaisahau, lakini kwa sababu unajua mfalme ni mfalme, kulikuwa na taratibu zao kwamba kulikuwa na watu ukipitia hizo historia yapo yameandikwa, kulikuwa na watu hao wanaoitwa wasihiri, waganga, sijui wachawi na watu wengine wale waliokuwa wanamsaidia kwenye mambo yake ya utawala, kuwa wanaangalia hali.
Kwamba sasa hivi wanapiga ramli, tuangalie mfalme, mambo ya ufalme wake yakoje. Sasa maandiko yanazungumza kwamba walikuwa wamejifunza aina nyingi za tafsiri za ndoto. Sasa siku moja mfalme akaja kivingine, akaja anasema, nimesahau, nimeota kitu nimekisahau, nataka mnipe mniambie nimeota nini, lakini pia mnipe na maana yake. Sasa siku hiyo alikuwa amekuja kivingine. Siku zingine alikuwa anasema, jamani, nimeota hiki na hiki. Wanamwambia, hicho maana yake ni hivi. Leo nimeota ni sijui nimefanya hili na hili. Maana yake ni hii. Sasa siku hiyo akaja kivingine. Kawaambia nimeota nimesahau. Lakini pia nataka mnikumbushe nimeota nini na maana yake ni nini. Kwa mfalme bwana, unaweza ukaomba na vitu ambavyo hata haviwezekani. Wao wakakiri wakasema, kwa hili mfalme haliwezekani. Hili isipokuwa ni Mungu asiye na makao na wanadamu ndiye analiweza. Lakini kwa hili mfalme hatuwezi. Mfalme akamwambia, mmepatana, mmefanya mambo yenu ya uchawi, mmepatana, nitawaua. Hiyo ni historia iliyo kwenye kitabu cha Danieli sura ya 2. Nitawaua. Ndipo wakakusanyika wenye hekima wote wa Babeli, na Danieli alikuwa miongoni mwa wale wenye hekima. Kwa hiyo akamsihi na kumwambia msimamizi, usiwaue, badala yake tumuombe Mungu atatufunulia. Ndipo Danieli akaomba Mungu, akafunuliwa kwamba mfalme aliota sanamu kubwa sana. Ilikuwa imegawanyika vipengele vinne. Kimoja ni dhahabu, kingine ni shaba, kingine ni fedha, kingine ni chuma, huko chini chuma na nusu udongo. Kwa hiyo sasa mfalme akaelezwa kwamba hizo ni falme nne zitakazotokea duniani. Hii ya kwanza, hii ya juu ambayo ni dhahabu, ndiyo wewe, ndio ufalme wako wa Babeli. Hii inayofuata utakuja ufalme mwingine baada yako, ndio ufalme wa Wamedi na ufalme wa Wamedi na Waajemi. Baada ya hapo utakuja ufalme mwingine wa tatu, ufalme wa Uyunani. Kisha utakuja ufalme mwingine wa Rumi. Ijapo Biblia haijazungumza, ijapo Biblia imeyaelezea katika hali fulani nzuri sana, na napenda niendelee kukutia moyo kwamba unabii sio kitu kigumu. Unabii sio kwamba una mafumbo yasiyoeleweka. Ukisoma hicho kitabu cha Danieli sura ya 2 utakuta mlolongo wa falme kuu nne ambazo zingekuja kutawala dunia. Baada ya mambo hayo kutokea, baada ya mfalme Nebukadreza kuelezewa hayo, akalizika. Lakini baadaye tamaa, akasema Danieli ni kama vile alikosea ndoto yake. Ni kweli mimi nakubali kwamba ufalme wangu ni ule unaowakilishwa na dhahabu. Ukisoma sura ya 3, baada ya msisimuko kuwa umeisha na zile sauti za kuwasihi watu wampende Mungu wa Danieli, baada ya kuwa kale kamoto kameisha, akasema hapana, Danieli alitafsiri vibaya ndoto, mimi ufalme wangu hautaisha. Sura ya 3 ya kitabu cha Danieli, maandiko amesema akatengeneza sanamu kubwa sana ndefu, ilikuwa na urefu wa sentimita wa futi 66 na hapa chini futi 6, ndefu sana. Chukua 6 na hizo inakuwa 666. Angalia mambo hayo Babeli hiyo. Kwa hiyo akatangaza katika dunia yote, akasema ya kwamba watu wote duniani waje waiabudu sanamu hii. Na yapitia haya ili tuweze kuona namna bora sana ya kuangalia mlolongo wa kiunabii. Kwa hiyo ufalme wa Babeli, na kwa sababu hayo matukio kuna namna yalikuwa yanaashiria matukio yetu ya siku hizi za mwisho, lazima tuyapatie angalau kidogo muhtasari wake. Danieli sura ile ya 3, soma tu vizuri kabisa kwa uhuru. Danieli sura ya 3, mfalme ametengeneza sanamu, mbiu zikapigwa, watu wote wakaalikwa siku ya kuizundua sanamu hiyo ya mfalme. Na lengo na makusudio ilikuwa ni sanamu inayolenga dunia yote, majimbo yote, ulimwengu mzima ambako falme ya Babeli imetawala, wote ni kuja kuiangukia sanamu hiyo. Ndipo tunawakuta vijana watatu Shadraka, Meshaki na Abednego wanakataa kuisujudia sanamu, na adhabu ilikuwa imeahidiwa. Atakayekataa baada ya filimbi kuwa imepigwa atalazimika kutupwa kwenye tanuru la moto lililokuwa limechochewa mara 7. Tunakuta vijana wanamwambia mfalme, hata msijisumbue, hakuna haja ya kutuhoji, hakuna haja yoyote. Hili maandiko hayaturuhusu. Mungu wetu hajasema hivyo. Mungu wetu amesema Ametuzuia kuabudu sanamu. Kwa hiyo msijisumbue. Wale vijana wakatupwa kwenye tanuru la moto, lakini Mungu aliwaokoa humo. Kwa hiyo ndivyo ambavyo, lakini hilo tukio litengeneze vizuri akilini. Hilo tukio la kuinuliwa kwa sanamu ya uongo iliyokuwa imewekwa kwenye uwanda wa Dura ikiwa na futi 66 na hapa chini futi 6, ikatangazwa duniani kote na adhabu ikawa imeandaliwa ya wale ambao hawataiabudu sanamu hiyo. Hicho kitu nenda nacho vizuri sana, na ilitokea katika ufalme wa Babeli. Kwa hiyo unabii unazungumza mambo mazuri na unahitaji mtu yeyote asibaki gizani. Hiyo historia ikawa imepita. Baada ya hapo sasa, Danieli kama Danieli yeye peke yake, yeye kama yeye sasa, naye aliota ndoto, aliona maono. Ngoja niyapitie kwa namna ya haraka ili tuweze kuona uhusiano uliopo kati ya Danieli sura ya 7 lakini pia na Ufunuo sura ya 13. Nataka tuangalie uhusiano uliopo. Ufunuo 13 ni ufunguo wa Danieli sura ile ya 7. Acha nisome kisha tutaingia kwenye Ufunuo tuangalie mnyama ni nini na vitu kama hivyo. Lakini Danieli sura ya 7 inaendelea kutoa majibu. Katika mwaka wa kwanza wa Belshaza mfalme wa Babeli, Danieli aliona ndoto na maono ya kichwa chake kitandani mwake. Basi akaiandika ndoto, akatoa habari ya jumla ya mambo hayo. Fungu la pili, Danieli akanena akisema, naliona katika maono yangu wakati wa usiku, na tazama hizo pepo nne za mbinguni zilivuma kwa nguvu juu ya bahari kubwa. 3. Ndipo nikaona wanyama wakubwa wanne wakatoka baharini, wote wa namna mbalimbali. Wa kwanza alikuwa kama simba, naye alikuwa na mabawa ya tai. Nikatazama hata mabawa yake yakafutuka manyoya, akainuliwa katika nchi, akasimamishwa juu kwa miguu miwili kama mwanadamu, naye akapewa moyo wa kibinadamu. Fungu la 5. Natazama mnyama mwingine wa pili kama dubu, naye aliinuliwa upande mmoja, na mifupa mitatu ya mbavu ilikuwa kinywani mwake katika meno yake. Wakamwambia mnyama huyo hivi, inuka ule nyama tele. Fungu la 6. Kisha nikatazama na kumbe mnyama mwingine kama chui, naye juu ya mgongo wake alikuwa na mabawa manne kama ya ndege. Mnyama huyo alikuwa na vichwa vinne, akapewa mamlaka. Baadaye nikaona katika njozi ya usiku, na tazama mnyama wa nne mwenye meno ya chuma makubwa sana, alikula na kuvunja vipande vipande na kuyakanyaga mabaki kwa miguu yake, na umbo lake lilikuwa mbali kabisa na wale wa kwanza, naye alikuwa na pembe 10. Fungu la 8. Nikaziangalia sana pembe zake, na tazama pembe nyingine ikazuka kati ya hizo, nayo ilikuwa ndogo, ambayo mbele yake pembe tatu katika zile za kwanza zikang'olewa kabisa. Na tazama, katika pembe hiyo mlikuwa na macho kama macho ya binadamu, na kinywa kilichokuwa kikinena maneno makuu. Fungu la 9. Nikatazama hata viti vya enzi vikawekwa, na mmoja aliye mzee wa siku ameketi. Mavazi yake yalikuwa meupe kama theluji, na nywele za kichwa chake kama sufu safi. Kiti chake cha enzi kilikuwa miali ya moto, na gurudumu zake za moto uwakao. Mto kama wa moto ukatoka ukapita mbele zake. Maelfu elfu wakamtumikia, na 10,000 mara 10,000 wakasimama mbele zake. Hukumu ikawekwa na vitabu vikafunuliwa. Nikatazama wakati huo, kwa sababu ya sauti ya yale maneno makubwa iliyoyasema ile pembe, nalitazama hata mnyama yule akauawa, mwili wake ukaharibiwa, ukatolewa, ukateketezwa kwa moto. Na kwa habari za wale wanyama wengine, walinyang'anywa mamlaka yao, walakini maisha yao yalidumishwa kwa wakati na majira. Nikaona katika njozi za usiku, natazama mmoja aliye mfano wa mwanadamu, akaja pamoja na mawingu ya mbingu, akamkaribia huyo mzee wa siku, wakamleta karibu naye.
Naye akapewa mamlaka na utukufu na ufalume, ili watu wa kabila zote na taifa zote na lugha zote wamtumikie. Mamlaka yake ni mamlaka ya milele ambayo hayatapita kamwe, na ufalume wake ni ufalume usioweza kuangamizwa. Niendelee kusoma. Basi mimi Danieli roho yangu ilihuzunika mwilini mwangu, na hayo maono ya kichwa changu yakanifadhaisha. Nikamkaribia mmoja wa hao waliosimama karibu, nikamuuliza maana ya kweli ya hayo yote. Basi akaniambia, akanijulisha tafsiri ya mambo hayo. 17. Wanyama hao wakubwa walio wanne ni wafalume wanne watakaotokea duniani, lakini watakatifu wake aliye juu wataupokea ufalume na kumiliki huo ufalume milele na milele, naamu na hata milele. Kisha nalitaka kujua maana ya yule mnyama wa nne aliyekuwa mbali, mbali na wenzake wote, mwenye kutisha sana, ambaye meno yake yalikuwa ya chuma na makucha yake ya shaba, aliyekula na kuvunja vipande vipande na kuyakanyaga mabaki kwa miguu yake. Na habari za zile pembe 10 zilizokuwa kichwani mwake, na ile pembe nyingine iliyozuka, ambayo mbele yake zilianguka pembe tatu, yaani pembe ile yenye macho na kanwa lililonena maneno makuu, ambayo kuonekana kwake kulikuwa hodari kuliko wenzake. 21. Nikatazama, na pembe hiyo hiyo ilifanya vita na watakatifu ikawashinda. Hata akaja huyo mzee wa siku, na watakatifu wake aliye juu wakapewa hukumu, na majira yakawadia watakatifu wa umiliki ufalume. 23. Akanena hivi, huyo mnyama wa nne atakuwa ni ufalume wa nne juu ya dunia, utakaokuwa mbali na falume zile zote, nao utakula dunia yote na kuikanyaga na kuivunja vipande vipande. Habari za zile pembe 10 katika ufalume huo, wataondoka wafalume 10, na mwingine ataondoka baada ya hao, naye atakuwa mbali na hao wa kwanza, naye atawashusha wafalume watatu, naye atanena maneno kinyume chake aliye juu, naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu, naye ataazimu kubadili majira na sheria, nao watatiwa mikononi mwake kwa wakati na nyakati mbili na nusu wakati, lakini hukumu itawekwa, nao watamuondolea mamlaka yake kuipoteza na kuiangamiza hata milele. Kwa nini tujifunze habari za wanyama wanne wakati tunajifunza habari za Ufunuo? Tunajifunza habari za mnyama wa Ufunuo 13 na kupitia na kurudia historia ya Danieli sura ya 7, kwa sababu ndicho ambacho kimebeba Ufunuo 13 imebeba tabia za wanyama wale wanne. Lakini pia huyo mnyama anayefanana na chui ndiye amebeba tabia za ile pembe ndogo iliyoinuka katika yule mnyama wa nne. Danieli aliona mnyama wa kwanza, na maandiko yameshatuambia, tumeanza kupata tafsiri. Mnyama maana yake ni nini? Danieli 7 fungu la 17 limesema hao wanyama wakubwa wanne uliowaona ni falme nne zitakazotokea duniani. Tayari hapo tumeshafunguka. Kumbe unabii unapozungumza mnyama unamaanisha ni ufalme. Kwa hiyo Danieli tunataka tutoe hiyo tafsiri sasa ya mnyama katika mafumbo. Tuingie moja kwa moja kwenye maana yake. Tayari tumeshaona. Baadaye tutaendelea kuangalia maana zile zingine. Danieli alionyeshwa falme nne ambazo zingetokea duniani. Alianza mfalme Nebukadreza kaonyeshwa falme hizo nne, lakini katika maumbo mengine. Baadaye Danieli yeye akaonyeshwa hizo falme nne, lakini katika mfumo wa wanyama. Ukisoma sura ya 8 pia Danieli alionyeshwa hao wafalme wanne katika mfumo wa wanyama wa aina nyingine. Danieli sura ile ya 8. Anaonyesha ufalme wa Uyunani Alexander katika mfumo wa beberu. Anaonyesha Wagiriki, wale wa Medi na Waajemi katika mfumo wa kondoo mume. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo Roho huwa inampendeza, anaonesha mafumbo katika mfumo tofauti tofauti. Tunapomwangalia huyu mnyama wa Ufunuo 13, anafanana moja kwa moja na sifa zile za pembe ndogo ya mnyama wa nne. Kwa nini?
Maandiko yametuambia kwamba, maandiko yamesema kwamba sura fungu lile la 5, naye akapewa kinywa cha kunena maneno makuu ya makufuru. Tabia za huyu mnyama wa Ufunuo 13, tabia za huu ufalume. Tayari tumeshaona maana ya mnyama ni ufalume. Tabia za huu ufalume unahusika na mambo ya dini. Maandiko yamesema unanena maneno makuu ya makufuru. La pili, ufalume huu, na wewe unaweza ukawa ukatafuta hata kalamu ukaanza kuangalia sifa za huyu mnyama wa Ufunuo 13 au za huu ufalme wa Ufunuo 13 na sifa za ile pembe ndogo iliyozuka kwenye kile kichwa cha yule mnyama wa nne mwenye pembe 10. Tukifika pale tutayazungumza vizuri. Haya, ana jina la makufuru katika kinywa chake kinanena maneno makuu ya makufuru. Pia anasema anapewa uwezo wa kufanya kazi yake miezi 42. Pia anafunua kinywa amtukane Mungu na wakao mbinguni na maskani yake. La tatu, anapewa kufanya vita na watakatifu na kuwashinda. La nne, watu wote wanaokaa juu ya dunia hii watamsujudia, isipokuwa tu ambao majina yao yameandikwa kwenye kitabu cha uzima. Wote ambao hawatakuwa na majina kwenye kitabu cha uzima wanaenda kusujudia huyu mnyama, wanaenda kusujudia huu ufalme. Sasa twende tuzungumzie historia kidogo ya wale ya zile falume nne, maana zipo hiyo ni historia, lakini ndani yake kuna mwendelezo wa kitu, kuna kitu kilibadilika. Naomba nizungumuze hivi historia hii. Mfalme Nebukadnezar aliambiwa yeye ndiyo mfalme wa kwanza, kwa sababu katika maono yake alionyeshwa yeye ndiyo kichwa. Huo ulikuwa ni ufalme wa Babeli uliotawala dunia yote tangu mwaka wa 606 hadi mwaka wa 538. Kuna historia zingine wanaeleza 605. Tangu hapo dunia nzima ilikuwa chini ya ufalme wa Babeli, chini ya mfalme Nebukadnezar na wale waliokuja kumrithi baadaye kama akina Belshazzar. Huo ni ufalme, una historia yake, una tabia zake, una mambo yake. Lakini sifa kubwa sana iliyobebwa na Babeli ni ibada ya sanamu. Waabudu sanamu. Babeli imechorwa kama sehemu au kama kitovu kibaya sana cha ibada ya sanamu. Ufalme huo ulikuja kuanguka. Katika Danieli sura ya 6, ya 5 kwenda ya 6, tunaona jinsi ambavyo Babeli ilianguka ni baada ya Belshazzar kuleta vile vyombo, kuvileta vyombo vya Bwana katika karamu yake. Utasoma sura ya 5 inazungumzia jinsi Babeli ilivyoanguka ya huo ufalme. Analeta vile vyombo, anavinywea, halafu kiganja kinaonekana, anaandikiwa maneno, anashindwa kuyasoma, wachawi na waganga wake wanashindwa kuyasoma. Danieli anakuja anamsomea, anamwambia ufalme wako umegawanyika, wamepewa Wamedi na Waajemi. Maandiko anasema sura ile ya kwanza, fungu lile la mwisho la sura ya 5 kuelekea 6:1. Usiku huo huo Dario Mmedi akaangusha ufalme wa Babeli, tayari dunia ikaingia kwenye mnyama wa pili ambaye maandiko alisema alikuwa ni dubu. Dubu, maandiko amesema aliinuliwa upande mmoja, lakini pia alikuwa na mbavu tatu kinywani. Tena kuna sauti ilisikia ikisema, inuka ule nyama tele. Hivyo vinamaanisha nini? Danieli anaona kwamba baada ya hii simba iliyokuwa na mabawa mawili, lakini twende na maana ya mabawa. Mabawa ni ule uwepesi katika kufanya mambo. Utasoma kitabu cha Habakuki 1 sura ya kwanza mstari wa 8. Mabawa ni ile namna ya utendaji wa haraka kukamata falme. Ndio maana Babeli ilikuwa na mabawa mawili. Lakini kuna mnyama mwingine tutakuja kumsoma, yeye alikuwa na mabawa manne. Lazima tuyaelewe haya ili tunapokuja kumchambua huyo mnyama iwe rahisi kueleweka. Tunapokuja kuichambua hii falme iwe rahisi kueleweka. Wamedi na Waajemi wakatawala dunia kuanzia huo mwaka wa 538 ikatawala dunia mpaka ule mwaka wa 331.
Hao ni Wamedi na Waajemi. Walikuwa na mbavu tatu, ni majimbo matatu waliohangaika nayo sana katika kutawala kwao. Ilikuwa ni Misri, ilikuwa Lidia na kale kajimbo kadogo ka Babeli. Walitawala dunia yote, lakini kakabaki kale kajimbo ka Babeli. Hayo majimbo matatu yaliwasumbua sana kuyasalimisha mpaka yawe chini yao, lakini baadaye kama maandiko yanavyosema yakawa yameingia kwenye vinywa vyao, waliweza kuyasalimisha, lakini ilikuwa ni vita kali. Kwa hiyo ndio maana kulikuwa na hizo mbavu tatu kinywani. Aliinuliwa upande mmoja, maana yake nini? Hii dunia ya wafalume hawa walitawala, lakini wakiwa ni kabila mbili, mtumie kabila au mataifa. Kulikuwa na taifa la Wamedi lilikuwa na nguvu kidogo, nguvu zaidi ya wale Waajemi. Wamedi na Waajemi, Dario Mumedi, Koreshi Waajemi, wakakubaliana wakaitawala dunia yote, lakini upande mmoja ukiwa na mamlaka zaidi kuliko ule mwingine. Ndio maana yule dubu alikuwa ameinuliwa upande. Tunazungumza hayo kama historia, lakini kwa nini tuyaangalie sana? Tabia kubwa sana ambayo Wamedi na Waajemi walikuwa nayo ni ukatili na kutobadilika kwa sheria zao. Ndio maana sauti ilisikika ikiwaambia, inuka mle nyama tele. Yani akiingia adui mbele zako fyeka. Lakini pia sheria za Wamedi na Waajemi zilikuwa hazibadiliki, walikuwa hawabadiliki, wakishaweka kitu mpaka wafikie lengo lao. Hizo ndizo zilikuwa tabia. Lakini pia ilikuwa ni marufuku ya Wamedi na Waajemi viongozi wao kuoa. Yabebe hayo vizuri, kwa sababu hizo tabia hizo ndizo zimekuja kumtengeneza huyu mnyama. Lazima tuweze kuelewa vizuri. Haya, Danieli ametuambia baada ya huyo mnyama mwenye mfano wa dubu akaja mnyama mwingine mwenye mfano wa chui. Alikuwa na mabawa manne, lakini akaona alikuwa na vichwa vinne. Baadaye vikawa vichwa, alikuwa na vichwa vinne. Huu ni ufalume wa Uyunani. Baada ya kuanguka kwa ufalume wa Wamedi na Waajemi, Alexander Mkuu. Tasoma kwenye historia, hata unaweza leo unajua sasa hivi mambo yaisha kuwa mepesi. Kuna namna unaweza ukatafuta vitu kwenye utandawazi, kwenye Google pale ukaandika the history of Alexander. Hata kwa Kiswahili najua walishaweka. Kaangalia historia ya Alexander, wanaweza kukuonesha, au hata uangalie historia ya ufalme wa Uyunani. Kwa sababu hizi ni historia sio za kimaandiko. Ni historia zilizotokea za kweli, falme hizo zimewahi kuwepo duniani. Kwa hiyo zimo kwenye mitandao, ukiangalia historia ya Uyunani watakuonesha mambo mengi. Kwa hiyo baada ya kuanguka kwa Wamedi na Waajemi, Alexander mfalme wa Uyunani akatawala akiwa kijana mdogo sana. Ndani ya muda mfupi tu alikuwa ameshaangusha huo ufalme wa Uyunani, kisha akatawala dunia kwa muda mfupi sana. Ndiyo maana yeye katika utendaji wake au katika mfano alikuwa ni mnyama aliyekuwa na mabawa manne. Babeli alikuwa na mabawa mawili. Aliyetawala dunia, lakini kasi aliyokuwa nayo sio kama ambayo aliitumia Alexander. Ndio maana maandiko akasema kwamba yeye alitawala dunia kwa muda mfupi sana. Yaani ndani ya operation za haraka haraka sana tayari dunia nzima ilikuwa imesha kuwa chini ya ufalme wake wa Wayunani. Na Wayunani wanasikika kwa ujuzi na utaalamu na mbinu za kijanja katika mambo yao. Ndio maana Yesu alizungumza kitu kimoja akasema Wayahudi wanataka ishara, Wayunani wao wanataka hekima. Ndiyo maana katika kuwatafuta alifananishwa na chui. Ndio maana Wayunani wao walifananishwa na chui. Katika wanyama ambao wanaonekana wana uelevu sana wa kuwinda ni chui. Chui unaweza ukapita hapa akakuacha, hana habari na wewe. Kumbe ametengeneza mazingira kwamba huyu hapa ana mazingira ya namna ya kunikwepa, ngoja nimuvizie mahali fulani ambapo hakuna namna ya kunikwepa. Ndivyo ambavyo huo ujanja na hizo hila na hizo hekima za kishetani walikuwa nazo Wayunani. Lakini katika huyu mnyama Ufunuo 13, naye tena maandiko yamesema alikuwa na hilo umbo. Yaani sehemu kubwa ya tabia yake, sehemu kubwa ya kilichomtengeneza ni hiyo hekima ya kishetani iliyokuwa inaongoza ufalme wa Uyunani. Wayunani walitawala dunia kuanzia huo mwaka wa 331 mpaka 168 kabla ya Kristo.
Kisha ukaja ufalume ambao maandiko yanasema hakuna mnyama aliyefananishwa nao. Hakuna namna yoyote ya mnyama aliyekuwa anafanana nao, kwa sababu una meno ya chuma, una miguu ya chuma, una pembe 10. Yaani Danieli alikosa mnyama ambaye alifanana naye hapa duniani. Hebu nisimamie hapo, niweke moja kwa moja haya maana ya maneno haya ili tuende kwa pamoja vizuri. Mfalme, mnyama ni ufalume. Danieli 7:17 hadi 23. Kichwa ni mfalume. Kuna wakati kichwa kinatumika kama yule mtawala. Ufalume na mtawala. Kwa hiyo mnyama ni ufalume. Kichwa cha mnyama ni ule mtawala anayetawala katika ufalume huo. Lakini pia unabii unazungumza kwamba kuna wakati kichwa kinaweza kutumika kama huo vile vile ufalume. Ni kitabu cha Ufunuo sura ya 17 mstari wa 9 hadi wa 10 na ule mstari wa 12. Pembe ni ule uwezo, ni ile nguvu anayo, nguvu ya ufalume au nguvu ya mfalume. Maombolezo sura ya 2. Hayo niyaweke ili tunapofika kwenye kuanza kuyafunua wazi wazi zaidi, tusiwe tunahangaika tena. Pembe ni ule uwezo, ni nguvu au ni za mfalume au za ufalume. Maombolezo sura ya 2 mstari wa 3 na wa 4, Danieli sura ya 8 mstari wa 21 na 22. Macho. Kwa sababu mbeleni tutakuja kwenye ufalume wa 4, tunakutana kwamba kuna pembe moja iliinuka ikawa na macho kama macho ya binadamu. Kwa hiyo pembe ni ule uwezo wa mfalume, uwezo au mamlaka ya mfalume, lakini pia pembe inaweza ikawa ni ufalume. Ieleweke vizuri. Tunapofika kwenye macho, kuna pembe moja ina macho huko. Ndio maana nimeona kwamba tuweze kuyaweka haya yaeleweke mapema. Tutakapofika kwenye hiyo pembe, kwenye ule ufalume wa 4 tunaoenda kuendea, uliokuja kuiangusha Uyunani chini ya Alexander. Hayo macho wanasema a spiritual perception, wisdom, hekima, utambuzi wa kiroho. Yaani ni hekima lakini inayohusiana na kuwa na mambo ya, ni hekima ya kiroho, spiritual perception. Ni Efeso 1 mstari wa 17 na 18. Kwa hiyo katika hizo pembe 10 ambazo Danieli aliziona zikaota, baadaye katika hizo 10 ikaota pembe moja, ikaja ilikuwa ndogo, baadaye ikarefuka, ikawa na macho kama macho ya binadamu. Manake yenyewe haikuwa ya kisiasa tu, haikuwa na mambo tu ya duniani kwamba haioni mambo ya kiroho. Yenyewe ikawa na macho ya kiroho, ikajihusisha na mambo ya kiroho. Lakini pia ikawa na kinywa kinachonena mambo ya kiroho, lakini makuu ya makufuru. Kwa hiyo maandiko, unabii unapozungumzia macho unamaanisha ni utambuzi wa kiroho. Hayo mafungu yapo, utasoma tu vizuri. Wa Efeso 1:17, macho ya mioyoni mwenu, yani macho ya kiroho, hekima ya kiroho. Haya mabawa tumeshasema hata pale mapema nilisema mabawa ni ule uharaka katika utendaji. Ni Habakuki sura ya 1 mstari wa 8. Maji, kuna bahari, kuna maji mengi au bahari, ni watu wengi, ni wakazi wa dunia. Ufunuo 17 mstari wa 15. Ufunuo 17 mstari wa 15, maji mengi maana yake ni watu wengi, yani ni wakazi wa ulimwengu. Utasoma pia Isaya 17 mstari wa 12 hadi wa 13. Lakini pia unaweza ukasoma Ufunuo 12 mstari wa 15 na Yeremia 2:13. Hapo unakuta maana ya maji mengi. Lakini pia kuna mto, river, mto. Mto unamaanisha mafundisho ya unaweza ukamaanisha mafundisho ya uongo, fundisho ya uongo. Lakini pia kuna chemichemi, kuna ile chemichemi. Chemichemi ni mafundisho ya uzima, mafundisho ya kweli. Utasoma Ufunuo 12 mstari wa 15, Yeremia sura ya 2 mstari wa 12. Hapo unakuta chemichemi ni nini, mto ni nini. Upepo, kwa Sababu kwenye Danieli aliona kwamba upepo ulivuma, pepo zikavuma katika bahari, ndipo wakainuka wanyama. Pepo hizi ni machafuko, ni uangamivu. Kwa hiyo anapozungumzia hilo kwamba pepo zilivuma, manake aliona jinsi ambavyo vita zilipiganwa, watu walipinduana madaraka, watu walivurugana, majeshi yaliuana, kulifanyika mambo mengi ya machafuko, ndipo unapatikana ufalume. Kwa hiyo hizo ndizo pepo. Pepo ni machafuko, ni vurugu, ni ole iliyotokea duniani. Utasoma Yeremia 49 mstari wa 36 na 37. Kisha kuna mlima, mlima ni ufalume kwa mujibu wa Ufunuo 17 mstari wa 9, lakini pia mlima unaweza kuwa ni kanisa la Mungu kwa mujibu wa Isaya 2 na Zaburi 24. Kwa hiyo sasa Danieli anaona mnyama wa nne anaenda kutokea. Anaona ufalume wa nne, ufalume ulioiangamiza dunia ya Uyunani, ufalume ulioangusha utawala wa Wagiriki. Wagiriki ndio Wayunani. Ulikuwa ni ufalume wa Rumi ya kipagani. Rumi imegawanyika mara mbili. Lazima hilo tuliweke vizuri watu waelewe. Rumi iligawanyika mara mbili. Kulikuwepo na Rumi ya kipagani ambayo baadaye ilikuja kuzaa mataifa 10 ya Ulaya. Yako mpaka leo mengine yalianguka, lakini yakaja yakazaa taifa moja. Tunapozungumzia hizi pembe, nilisema kwamba pembe ni ishara ya mamlaka ya utawala, au pembe inaweza ikawa ni ufalume wenyewe. Rumi ya kipagani chini ya Makaisari iliangusha ufalume wa chui aliyekuwa na mabawa manne na vichwa vinne. Ngoja nisiende haraka juu ya huyu Uyunani, chui mwenye vichwa vinne. Vichwa vinne ni nini? Ufalume huu ulianza chini ya mfalume mmoja maarufu sana, Alexander the Great. Alexander Mkuu, kijana mashuhuri aliyetawala dunia kwa muda mfupi sana. Dunia ikawa chini ya ufalume wa Wayunani. Lakini kwa sababu ya ulevi, pitia historia yako utakuta alikuwa ni mlevi sana. Kwa sababu ya ulevi na kulewa hizo sifa na hiyo mamlaka, alikufa chini ya muda mfupi sana, muda mfupi sana. Pombe aina ya Herculean ikamaliza maisha ya Alexander Mkuu. Majemedali wake walipigana vita ili nani aweze kuwa mfalme. Wakapigana, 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 wakauana, wakauana, mpaka wakabaki majemedali wanne ambao kila mmoja akaonekana ni mwamba, kila mmoja alionekana ni komando, ni jasiri. Wakashindwa kuwezana, ndipo wakaamua kugawana ufalme. Jamani, imeshindikana. Kasenda nenda sehemu, Ptolemy nenda sehemu, Seleucus chukua sehemu, Lysimachus nenda sehemu. Hao majemedali wanne, Kasanda, Seleucus, Lysimachus na Ptolemy, ndio wanaowakilisha vichwa vinne katika huo ufalme wa Uyunani. Baada ya Uyunani kuwa umeshateketea, mwaka wa 168 dunia ikashuhudia utawala wa Makaisari chini ya Rumi ya kipagani waabudu sanamu, chini ya Rumi ya kipagani waabudu nyota, chini ya Rumi ya kipagani waabudu jua, chini ya Rumi ya kipagani waabudu miungu. Wakaisalimisha dunia mikononi mwao. Makaisari wakaanza kutawala dunia. Wapo makaisari wengi sana waliotawala dunia kabla ya kuzaliwa kwa Yesu. Tangu mwaka 168 dunia ilikuwa chini ya ufalme wa Rumi. Hii Rumi ndiyo yule mnyama wa kutisha, ilikuwa inatawala kwa ukatili wa ajabu. Jifunza habari za mfalme Nero, jifunza habari za makaisari akina Herode walioangamiza watoto Makaisari. Ndiyo maana Danieli anasema kwamba alikuwa ni mnyama wa kutisha, alikanyaga kanyaga akateketeza, wala hakuna aliyeweza kusimama mbele yake. Hakuna aliyeweza kuzuia ukatili wa Nero. Hakuna aliyeweza kuzuia ukatili wa Herode. Herode amekutana na mamajusi. Mamajusi wamemwambia, wapi amezaliwa mfalme? Tuambie twende kumsujudia.
Herode anashangaa akiwa madarakani, anaambiwa kitoto kichanga kwamba ni mfalme wa Wayahudi. Herode anaingia wasiwasi, anaona kwamba hicho kitoto kichanga kitakuwa kije kifikie mwanaume labda wa miaka 25 au 30 afae kuwa mfalme. Tayari Herode akiwa bado ni mfalme, akaona kwamba hapa mimi sitatoka madarakani, ngoja niwaue watoto wote. Ndio maana huyu mnyama, maandiko yamesema alikuwa ni mnyama wa kutisha. Lakini wanasema kilicho na mwanzo hakikosi mwisho. Ilifika hatua hawa makaisari wakaanza kudhoofika. Yesu amezaliwa chini ya makaisari. Mitume wameendesha kazi chini ya makaisari. Mambo yameenda, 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 yameenda makaisari. Ikafika mwaka wa 476 baada ya Kristo, Rumi ya kipagani ikawa imeanza kuhafifika. Lakini Rumi ya kipagani ilipoanza kugawanyika, ilitengeneza na kuzalisha mataifa 10. Hizo ndizo pembe 10 katika yule mnyama. Rumi imegawanyika, inaanza kufifia nguvu wale makaisari. Tayari mataifa 10 yakajitokeza, yalikuwepo yakaendelea kupata nguvu. Mengine yapo mpaka leo: Uingereza, Ureno, Spain, Uswisi, Denmark na mataifa mengine yapo mpaka leo. Lakini sikiliza vizuri, sikiliza vizuri. Wakati Rumi ya kipagani inaenda ikiwa imegawanyika katika hayo mataifa 10, alikuja kupatikana askofu wa Rumi wa Roma. Askofu wa Roma akiwa kwenye programu zake za kikanisa alitafuta kuunganisha kanisa na serikali ya Konstantini, Kaisari Konstantini. Hapo ndipo kunaanza kuonekana kuzuka kwa pembe ndogo katika yule mnyama, lakini yenyewe inakuja ikiwa na macho. Ni ufalume wa kidini, kwa sababu macho ni utambuzi wa kiroho. Falume tatu zilipinga hayo madaraka ya kiongozi wa kanisa kuchukua na mamlaka ya kukalia kiti cha enzi cha Konstantini. Konstantini alihitaji kuhamia pale, aliacha makao yake pale Konstantinopoli na kaacha hicho kiti cha enzi chini ya askofu wa Rumi. Yamo kwenye historia hayo, utayasoma tu. Soma vitabu mbalimbali. Kwa mfano kuna kitabu kinachoitwa The History of the Decline and the Fall of the Roman Empire. Kipo, unaweza ukakitafuta hata ukakidownload au kaenda kwenye zile maabara, kaenda kwenye zile maeneo ya vitabu vya dini, hicho kitabu kipo. Kimeelezea historia zote hizo. The History of the Decline and the Fall of the Roman Empire. Historia ya kudhoofika na kuanguka kwa ufalme wa Roma. Humo ndimo utaona namna walivyopeana madaraka Konstantini na huyu askofu wa Rumi. Maandiko yanasema falume tatu zilikataa. Hizo falume ziliangamizwa na leo hazipo. Hayo mataifa yalishapotea. Vandals, Ostrogoths na Heruli walikuwa ni wapinzani wakubwa ambao hawalikataa ujitwaliaji wa madaraka wa Papa wa Rumi kuwa mkuu wa kanisa na mkuu wa serikali chini ya kiti kilichokuwa kimeachwa na Constantinople, na Konstantini pale Constantinople. Kwa hiyo ndivyo ambavyo pembe ndogo ikainuka. Hii pembe ndogo ilifanya mambo makubwa, ikanena maneno kinyume chake aliye juu. Hii pembe ndogo ikafanya vita na watakatifu. Danieli anasema kwa wakati na nyakati mbili na nusu wakati. Anapozungumza wakati kiunabii ni mwaka. Kwa hiyo pembe ndogo hii, ufalme huu wa Roma, wa Rumi ya kidini uliopewa kiti cha enzi na shetani, yani joka. Maana yake ni ufalme wa nilisahau kuzungumzia habari za joka. Joka ni nini? Unajua nimetaka kutafsiri wakati sijaifafanua. Joka ni nini? Ufunuo sura ya 12 mstari wa 9. Ufunuo 12 mstari wa 9.
Yule joka akatupwa chini, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Joka ni Shetani kwa maana ya kwanza. Sikiliza vizuri. Maana ya kwanza ya joka ni Shetani, Ibilisi. Wala Kiarabu wanasema alimukadimu. Huyo ndiye Shetani, joka. Lakini kwa lugha nyingine, kwa unabii mwingine, joka ni ufalme wowote uliopo duniani unaofanya kazi ya Shetani. Kwa hiyo anaweza kawa ni Shetani moja kwa moja, maana yake ni joka, au ufalme wowote, mamlaka yoyote duniani ambayo itakuwepo ikifanya kazi ya Shetani. Ezekieli sura ya 29 mstari wa kwanza. Ezekieli 29, maandiko matakatifu yanatuambia, mwanadamu, elekeza uso wako juu ya Farao mfalme ukatabiri, mfalme wa Misri ukatabiri juu yake na juu ya Misri yote. Fungu la 3, nena useme, Bwana Mungu asema hivi, tazama mimi ni juu yako, ewe Farao mfalme wa Misri, joka kubwa uoteaye kati ya mito yake, aliyesema mto wangu ni wangu mwenyewe, nami nimeufanya kwa ajili ya nafsi yangu. Ewe mwanadamu, toa unabii juu ya Farao mfalme wa Misri, joka kubwa. Katika wafalme duniani waliopingana na Mungu, katika wafalme duniani waliofanya kazi ya shetani vizuri, ni pamoja na Farao. Kwa hiyo joka ni shetani, lakini kwa upande mwingine joka ni ufalme wowote uliopo duniani unaotimiza makusudi ya shetani. Kwa hiyo hii pembe ndogo sasa, hii mamlaka ya kidini ina macho lakini haina masikio. Maana yake ni kwamba yenyewe imejitayarisha kupambana na Mungu, haiko tayari kusikiliza cha Mungu. Itafanya kile ambacho imekukusudia, lakini pia itafanya kile ambacho inaona, kwa sababu tayari inafanya kazi ya kutoka kwa yule aliye chini hapa, shetani. Kwa hiyo sasa maandiko yamesema hii pembe ndogo, hii mamlaka ya kidini iliyoibuka katikati ya Rumi ya kipagani, iliyoinuka katikati ya mataifa 10, lakini matatu ikayaondoa, Vandals, Ostrogoths na Heruli, yenyewe ikawa iko pale, lakini inapewa kiti cha enzi na joka, inapewa kiti cha enzi na Rumi ya kipagani. Mamlaka ya Rumi ya kidini imeyapokea kutoka kwa wale makaisari. Huyo mfalme wa Rumi ya kidini akakaa kwenye kiti cha enzi cha yule Rumi ya kipagani. Rumi ya kipagani ikaishia hapo, mamlaka yote yakachukuliwa na Rumi ya kidini. Mpaka hapo nawaza kwamba tumeshapata angalau mwelekeo fulani. Kwa hiyo sasa tunaporudi kwenye unabii wetu wa Ufunuo 13, tayari tumeshapata mwanga vizuri. Huyu mfalme, huyu mnyama aliyekuwa na vichwa 7 na pembe 10 alikuwa na pembe 10 na vichwa 7, na juu ya pembe zake ana vilemba 10, na juu ya vichwa vyake majina ya makufuru. Na yule mnyama niliyemwona alikuwa mfano wa chui na miguu ya dubu. Ni ufalme ambao umebeba sifa zote za kutoka Babeli inazo, lakini ukumbuke kwamba sifa kubwa ya Babeli ilikuwa ni ibada ya sanamu. Huu ufalme unazo, lakini pia ufalme huu umebeba sifa zote za ule ufalme wa Wamedi na Waajemi. Wamedi na Waajemi, kati ya sifa zao kubwa ilikuwa ni kwamba sheria yao wakishaiweka haibadiliki. Na walikuwa na sifa nyingine ya ukatili. Wakiingia kwenye operation, wakiingia kwenye utendaji, wanaangamiza. Lakini pia ilikuwa ni marufuku viongozi wao kuoa. Huu ufalme ukawa na hizo sifa. Lakini pia ukachukua hekima ya Kiyunani katika mambo yake. Utajifunza habari za utendaji wa kile kikosi kinachoitwa Majesuit, namna ya mfumo wanaoitumia katika utendaji wao.
Wakatumia pia tabia zote za Rumi ya kipagani, kwa sababu walipewa kiti cha enzi, wakapewa mamlaka yote, wakapewa uwezo mwingi. Mamlaka ya Rumi ya kidini yalitokana na muunganiko wake na hiyo serikali ya Rumi ya kipagani, ikashikamana, vikatenda kazi pamoja. Maandiko amesema hii pembe ndogo, ile pembe ndogo ya Danieli ingenena kinyume cha Mungu. Soma katika vitabu vya Rumi ya kidini. Ndio wao wanasema Mungu alisema siku ya Sabato ndio ya kwenda kwenye ibada. Wao wakasema siku ya Jumapili ndio siku ya kwenda kwenye ibada. Na hiyo tangazo ilifanyika tarehe 3 mwezi wa 3 mwaka wa 321 chini ya Konstantini akishirikiana na Papa wa Rumi aliyekuwa anaitwa Silvester. Utasoma kwenye kitabu kinachoitwa Orodha ya Mapapa. Uenda kwenye papa anaitwa Silvester. Ndio waliofanya baraza, wakishirikiana kwenye lile baraza. Baraza lilikuwa linaitwa baraza la Laodikia. Wakaungana na yule Konstantini kuenforce, kulazimisha na kuanzisha ibada ya siku ya kwanza juma, ibada ya Jumapili. Ndio maana huwa ninawashangaa wa Protestanti, hawana majibu juu ya Jumapili. Mwenye majibu sahihi na anayejua kinachoendelea ni Mkatoliki. Maana wao wameeleza vizuri kwamba kanisa Katoliki ndio walibadilisha ibada kutoka Jumamosi kwenda Jumapili, wala sio Yesu. Kwa hiyo huyu mnyama ambaye amebeba sifa zote na amechukua tabia zote za ile pembe ndogo. Tunapozungumza huyu mnyama ni pembe ndogo ya Danieli sura ya 7, ni ufalme wa kidini ya Rumi. Lakini pia kuna unabii ambao hatujaugusia wa Danieli sura ile ya 8 kuanzia fungu la 11 na 12. Napo pia kuna pembe ndogo iliyoinuka sana, iliangusha kweli chini, lakini pia ilitawala maeneo matatu hata katika nchi ya Uzuri, ikatawala na Wayahudi. Hiyo pembe ndogo pia ilipoinuka ikasababisha patakatifu pa daima, yani ile huduma ya kila siku ikakanyagwa chini, badala yake akasimama yeye. Utajifunza hizo habari Danieli sura ile ya 8 mstari wa 11 na 12. Nayo yote hayo ni ile ile pembe ndogo ya Rumi ya kidini. Lakini pia maandiko yamesema kwamba hii pembe ndogo, huyu mnyama angetesa watakatifu wa Mungu. Kwa Ufunuo amesema miezi 42. Danieli amesema wakati nyakati mbili na nusu wakati. Miezi 42 ambayo ni sawa kabisa ni unabii mmoja sawa sawa na ile nyakati mbili na nusu wakati. Wakati mmoja manake ni mwaka mmoja. Nyakati mbili manake ni miaka miwili. Manake jumla ni miaka mitatu na nusu. Miaka mitatu na nusu ya kiunabii ni sawa na miezi mingapi? Kwa sababu na hapa hii miezi 42 ni unabii. Ni 3.5 mara 12. 3 mara miaka mitatu mara 12 ni miezi ni 36 miezi. Ukiongeza na ile nusu ya mwaka 6. 36 ongeza 6, 42. Kwa hiyo Danieli anapozungumzia pembe ndogo hiyo, hii mamlaka ya Rumi ya kidini ingetesa watakatifu wa Mungu kwa miaka mitatu na nusu. Maana yake ingefanya kazi yake miezi 42 ya kiunabii. Miezi 42 ya kiunabii. Mwezi wa kiunabii hauna siku 29, hauna siku 28. Hayo yote ni kutimia kwa unabii ambao umesema hii pembe ndogo ingebadili majira na sheria. Leo ikifika saa 5 ukiangalia imeandika 11. Hayo yote ni matokeo ya pembe ndogo. Mungu alisema siku inaanza jua likizama. Pembe ndogo ikasema siku inaanza saa 6 usiku na mambo mengine mengi. Kwa hiyo ilifanya kazi yake miezi 42. Mamlaka ya Rumi ikisaidizana na mamlaka za dunia iliua wote waliokataa kukubaliana na mapokeo yake. Jifunze habari za watengenezaji wa zamani tangu mwaka wa 528, mwaka wa 528 baada ya Kristo, Wakristo zaidi ya milioni 50 katika mataifa ya Ulaya walichinjwa, walichomwa moto, walifungwa, wakanyimwa chakula, wakafa. Wengine walitupiwa wanyama wakali kwa sababu walikataa kuungana na mapokeo ya Rumi.
Walikataa mafundisho ya penitensia, walikataa mafundisho ya kwenda kuabudu kwa watakatifu, walikataa mafundisho ya misa ambayo waliambiwa ni mafumbo ya imani. Watengenezaji zaidi ya milioni 50 tangu mwaka wa 538 mpaka 1798, miezi 42 ya kiunabii ikawa imetimia. Kwa hiyo kuyajifunza haya ni ili tuweze kuona historia iliyopita juu ya watakatifu wa Mungu na shindano lililopo kati ya Kristo na Shetani kupitia wanadamu na mamlaka zilizopo duniani. Kwa hiyo katika unabii wa siku zetu, Ufunuo sura ya 13 mstari wa 11 ndio unabii unaoenda kutokea karibuni. Huu nabii ulishapita huu, lakini awamu hii huyu mnyama mwenye mfano wa chui atakuwa ni kama vile amekaa kimya. Kuna polisi wake, kuna mnyama atakayekuja kuifanya dunia yote imwabudu huyu mnyama. Lakini ngoja nizungumze kitu kabla ya kuhitimisha. Maandiko yametuambia kwamba aliona kimoja cha vichwa vyake kimetiwa jeraha la mauti. Kichwa nilisema ni mfalme katika mfumo mzima wa ukiutawala wa Papa katika mapinduzi ya Ufaransa. Utasoma hicho kitabu kile cha Papa ni nani. Katika mapinduzi ya Ufaransa, Papa Pius alitekwa akauawa. Watu wakajua kwamba tayari dunia ufalume huu wa Rumi umeisha. Wakaona kama vile sasa ni mwisho wa Rumi ya kidini, mwisho wa Vatican umefika. Lakini cha kushangaza, mwaka 1929 waziri mkuu wa Italia Benito Mussolini aliporudisha mamlaka, akaitambua Vatican kama nchi na akamtambua Papa kama rais tena. Ndipo maandiko yanasema jeraha la mauti likapona. Mpendwa mtazamaji, sehemu ya kwanza ya unabii angalau tumepata kitu. Tumeona yaliyopita, yapo yanayokuja mbele yetu. Usiende mbali, subiri sehemu ya pili, tuje tuone huyu mnyama mwenye pembe mbili mfano wa mwanakondoo. Ananena, anakuja kama mwanakondoo. Mwanakondoo ni Yesu Kristo. Lakini maandiko yanasema akanena kama joka, akanena kama shetani, akafanya kazi kama ufalume uliopo duniani kufanya kazi ya shetani. Usikae mbali. Mungu akubariki. Maneno ya unabii kuna wakati fulani huwa yanaumiza, yanakuwa makali kwa sababu yanazungumza wakati fulani yanakinzana na yale tunayoyaamini. Acha neno la Mungu litunyooshe, twende katika njia ili kusudi tuje tumpokee Kristo. Na maandiko yalisema wote ambao majina yao hayatakuwa kwenye kitabu cha uzima watamwabudu huyu mnyama. Acha subiri mnyama mwenye pembe mbili mfano wa mwanakondoo akanena kama shetani ni nani? Mungu akubariki, atusaidie katika jina la Yesu. Amina. Ngoja tuombe. Baba yetu, tunakushukuru kwa ulinzi bora na kwa uongozi wako. Asante kwa sababu ya maneno haya. Tunaomba uweze kuwa pamoja nasi. Bariki watazamaji wetu kwa yote ambayo tumejifunza. Hebu ukaendelee kuwa pamoja nao. Nasi pia uendelee kutusaidia tunapoishi katika nyakati hizi. Tupatie maarifa na hekima ya kutambua ni nyakati zipi hizi, na pia ni tufahamu unabii unaopaswa, ili Baba tuenende sawa sawa. Tubariki kwa hayo kwa pendo lako. Tunaomba kupitia jina la Yesu Bwana na Mwokozi wetu. Amena.